Haya, Ayubu Hinjo, hebu tuangalie sasa kimbinu. Makocha wote wawili ni Yanga waliendelea na plani ile ile, Simba wakabadilisha, ama wote walirudi na plani ile ile, lakini ndani tu ya uwanja wachezaji waliongeza kasi?
Kwanza kila timu iliongeza kasi ambayo haikuonekana kipindi cha kwanza, na mchezo ule kwa kipindi cha kwanza ulikuwa chini sana. Kila timu haikuonekana kufunguka. Kama ulivyosema mwanzoni, pengine maelekezo yalikuwa mengi kwa wachezaji wa timu zote mbili na kufungwa, kushindwa kufanya ufanisi wao wa kawaida. Lakini kwa kipindi cha pili tuliweza kuona wachezaji karibu wote walikwenda kuenjoy mpira, na kwa Simba nafikiri kasi ndio ilikuwa kubwa zaidi. Musa, utakumbuka dakika 5 za kwanza Simba waliweza kupiga mashuti matatu ambayo yalilenga lango, na kubwa zaidi Simba walitoa mpira kutoka katikati ya kiwanja na kupeleka mpira pembeni. Itakumbuka wakati Morrison yuko anacheza nyuma ya Meddie Kagere, Kibu Dennis yuko upande wa kulia na Dilunga yupo kushoto. Mipira ilikuwa inachezwa sana pembeni. Lengo kubwa ni kuwafanya Yanga watanue. Mpira unapochezwa pembeni, maana yake ni kwamba timu pinzani watatoka sehemu walipo wataufuata. Na ukiangalia kwa kiasi kikubwa uliweza kumwona Khalid Aucho ambaye alikuwa akicheza sambamba na Yannick Bangala, alikuwa anakwenda kumsaidia Kibwana cha Shomari pembeni kwenda kukaba. Ilikuwa advantage kwa Simba kwa sababu Bernard Morrison alikutana mara nyingi one against one, yeye na Bangala, mara yeye na Bakari Mwamnyeto, kwa sababu Simba walilazimisha kwanza kuipeleka timu pembeni na kuwafungua Yanga, kisha pasi zikaanza kupigwa eneo la katikati. Iliwapa faida sana, na mwisho wa siku mpaka kocha wa Yanga alipokuja kutambua kwamba Simba wanacheza staili hiyo ya mpira, ikabidi amrudishe Khalid Aucho asifanye movement nyingi sana kusogea eneo la pembeni ambako itakuwa faida kwa Simba kuweza kushambulia kupitia katikati. Lakini kingine, role ambayo alikuwa akicheza Sadio Kanouté siku hii ya leo. Tunamfahamu kama ni kiungo mwenye uwezo wa kucheza box moja mpaka kwenye box jingine, box to box midfielder, lakini uliweza kuona akibadilishana na Jonas Mkude, hawakucheza kwa kupeana mita nyingi sana kiwanjani, walikuwa wakisogea kwa pamoja. Jonas akipanda, Sadio utamwona yuko kwenye base ya midfield. Sadio akipanda, Jonas unamwona yuko kwa uharaka sana karejea kwenye eneo la kukaba. Na kingine kilichokuwa kinaikosesha Simba ufanisi mzuri, tunasema hakukuwa na mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa sana wa kufikiria zaidi. Baada ya Bernard Morrison kufanya anachokifanya, ni nani mwingine ambaye kiakili wanarandana uwanjani ili kuweza kufanya kitu kimoja ambacho kitaweza kupeleka shida kwenye defense ya Yanga? Kocha akampa nafasi Rally Bwalya. Uliweza kuona kwa kiasi fulani ubunifu kwenye eneo la mwisho la Simba uliongezeka.
Ukaongezeka. Ndiyo.
Mafullback wa Simba wakafunguka. Yaani leo hii ulikuwa unaweza kusema huyu ndio Shomari Kapombe ambaye kaanza msimu huu. Yaani Shomari alirejea kwenye ubora wake ule ambao wengi hawakuuona kwa msimu huu. Pengine mpaka kwa Mohamed Hussein naye amecheza kwa kiwango kikubwa sana siku hii ya leo.
Alimficha kabisa Morocco.
Yes, alimficha Morocco na hata Faridi alipoingia alikuwa na moment chache sana wakati ameingia. Baada hapo Faridi naye akapotea. Pengine kwa Mohamed Hussein alikosa support kubwa kutoka kwa winga wake ambaye ni Hassan Dilunga. Unaweza kusema labda kufanya ile kazi ya kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, alichoka na lakini bado alikuwa mchezaji muhimu kwa sababu Simba walikuwa wanahitaji mchezaji ambaye ana uwezo wa kutoka pembeni na kusafirisha mashambulizi kupita katikati ili kuweza kuongeza idadi ya wachezaji wengi. Ndio maana ulikuwa unaweza kumuona Morrison alipokuwa akicheza pembeni alikuwa hachezi kwa kufuata mstari, anacheza kwa kuingia ndani, na ilikuwa ngumu sana kwa Kibwana Shomari kudili na Bernard Morrison, ilikuwa ngumu kwa Juma Shabani kudili na Hassan Dilunga. Pengine kocha alikuwa anahitaji kuona kasi zaidi kwenye eneo la mwisho. Hata hivyo baada ya Bernard kupata ile kadi ya njano, naamini kwamba hakuwa kwenye wakati mzuri, ingeweza kumsababishia pengine kadi nyekundu Na kuifanya timu kuwa pungufu kiwanjani.
Okay, Mwamnyanyi, tumalize na wewe katika kumulika mchezo huu kwenye kipindi cha pili. Kuna sabu ambazo amezigusia Hinjo Salama kwa upande wa Simba, sababu hiyo ya Morrison, watu wengi ni kama vile hata yeye mwenyewe anaonekana kufurahishwa nayo. Kutoka kwa Bernard Morrison kuliwapunguzia kitu gani Simba?
Kwanza mi natofautiana kidogo na Hinjo kwenye eneo la Kibwana Shomari. Nafikiri Kibwana alifanikiwa sana kumdhibiti Bernard Morrison na hata ile yellow card aliyoipata aliipata kwa sababu yake, kwa sababu aliingia kwenye njia akagongwa kidogo juu, na Bernard alikuwa na tafsiri kwamba ule mgongano uliotokea haukuwa ni mgongano wa kuweza kufanya ikawa foul kweli.
Ndio.
Kwa jukumu la kufanya man to man marking amefanikiwa sana.
Tena haswa na Morrison.
Morrison, Kibu Dennis, nakumbuka pia alikufanya kama sikosei na no, alikuwa yule nataka kumchanganya, nafikiri alikuwa ni boxer yule, alifanya marking sana kwa Emmanuel Okwi kipindi cha miaka ya nyuma kile kwenye dabi ya Simba na Yanga, lakini unamsifia. Sasa kwa nini mwalimu alimtoa Bernard Morrison? Kwa sababu tayari ile yellow card aliyoipata na intensity ya game kwa sababu iliongezeka, kulikuwa kunaonekana aggressivity ilikuwa inaongezeka sana. Intensity maanake ni ile pace ya kwenda na kurudi, lakini aggressiveness tunayoizungumzia ni namna watu wanaofikana miilini. Sasa Bernard kwa jinsi ambavyo alikuwa tayari alikuwa unamuona kile kitendo cha kuwa ananyimwa fursa mara nyingi sana na Kibwana kilikuwa kinamtengenezea mazingira ya kutoka nje ya mchezo. Na uliona hata kuna tukio moja akaenda kuweka mpira akapiga mpira kananili wa kona umeingia kambani kabla mwamuzi hajafanyaje hajaruhusu. Kwa tendo lile kwa kama mwamuzi angekuwa hajatumia tu busara yake, ilikuwa anampa yellow card alafu inakuwa ni second yellow card alafu inakuwa ni red card, kitu ambacho mwalimu aliona no, kwa kumwacha hivi hapa naweza kaa ninajikaba endapo atapewa red card, na ndio maana akaamua kufanya position substitution, kwa maana ya kazi alizokuwa anazifanya Bernard Morrison akaambiwa akazifanye Muhiru kwa sababu ya pesi aliyonayo akaifanya, lakini kwa kuwa bado yuko fresh, maana yake pesi yake ingeweza kidogo kumbiti Kibwana Shomari, na ndicho ambacho kilitokea, wamefanikiwa.
Kibwana Shomari.
Lakini Simba walivyocheza kipindi cha pili na Yanga walivyocheza kipindi cha pili, ndio maana nisema mwanzoni kwamba ile tactical switch itakayofanyika itakuwa na faida kwa kadiri ambavyo wachezaji watacheza, wataongeza kwenye namba, kwenye space na technical watakazokuwa nazo. Unacheza taratibu, unapata muda wa kuscan kujua kwamba pasi hii inapigwa hapa, nikae kwenye njia gani. Kwa hiyo kama una ubora wa kufanya scanning na wewe unajua kaa kwenye nafasi, inakuwa rahisi kwako kuweza kufanya marking. Lakini Simba walipoanza walipoongeza pesi na kuwa wanakuja kwa nguvu sana, unagundua Aucho anapata changamoto, Mwamnyeto anapata changamoto, Dickson Job anapata changamoto. Ndio maana hata kuna yellow card imekwenda kwa Dickson Job. Kwa nini? Kwa sababu wanaanza kumiss namna ya kuingia na kufanya interception ya mipira. Na kuna mpira mmoja nafikiri Meddie Kagere kidogo ajichanganye yeye pamoja na Djigui Diarra, alafu Medi aende akauflict ule mpira uweke kambani, lakini bahati nzuri Mwamnyeto akawa amefanikiwa kugusa. Lakini ukitazama game ya leo utagundua vitu viwili. Simba pamoja na kumkosa defensive midfield alichokisema nani ndugu yangu Hinjo yuko very correct kwenye eneo la Mkude pamoja na Kanut kuclose lile gap,
Hinjo.